Kielelezo mojawapo cha miradi ya kimkakati iliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika halmashauri ya mji wa Tarime ni ujenzi wa soko la kisasa unaoendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 9, ambao sio tu utaboresha mazingira ya kufanyia biashara kwa wajasiriamali, bali pia utasaidia kuongeza mapato ya halmashauri kufikia shilingi milioni 588.
Kwanza sasa hivi maduka ni ya standard. Kwa hiyo kimapato pia tutapanda, lakini tofauti na hapo ilipokuwa mwanzo. Maanake sasa unaona hali itakuwa imeimarishwa vizuri na mfanyabiashara yule anayelipa kodi umemtengenezea mazingira mazuri zaidi.
Kwa sasa wafanyabiashara waliokuwa kwenye soko hilo wamejistiri katika eneo maalumu, wakiwa na matumaini ya kuwa mara soko jipya la kisasa litakapokamilika mambo yatakuwa mswano kwao.
Mvua ilikuwa ikinyesha, yale mabanda ni ya kuvuja, yale mabanda yanahofiwa upepo yataezuriwa, yale mabanda yalikuwa yakizalisha tope za kutosha.
Yaani hapo nakabiliana kwanza, choo hatuna. Ukitaka kwenda choo kubwa inabidi utoe 200. Choo yenyewe unayeenda sio choo ya kikamilifu, unaweza ukatoka pale na maradhi mengine ambayo ulikuwa hujui.
Tunaelekea kupata soko safi ambalo hata mtu anayekuja kuchukua biashara kwa ajili ya supply ya kwenda kulisha kwenye hoteli za kitalii atatamani kuchukua hapo.
Yaani nimefurahi sana Samia, Mungu ambariki. Na sisi Tarime tunajivunia tumepata soko la kisasa kama mikoa mingine.
Sasa mradi huu umekuwa na mvuto katika mkoa wetu wa Mara na heshima rais aliyotupa, sitahakikisha Mheshimiwa Rais tunamlipa kura za kutosha kuhakikisha kwamba mradi huu ametupa heshima sana watu wa Mara, na Mara tunajivunia sana huu mradi. Tutakuwa tunapiga picha, tunatembea nazo kuonyesha wadau mbalimbali kwamba waje kuwekeza katika mkoa wetu, lakini tukiwa na soko la kisasa, soko ambalo watalii wengi watakuwa wanapenda kulitembelea na kuliangalia na kununua bidhaa ambayo itakuwa na ubora, si bidhaa kutandika chini, bidhaa ambayo itakuwa kwenye meza zilizopangiliwa vizuri, bidhaa ambayo itakuwa na quality na bidhaa ambayo haitakuwa na kipindupindu. Kwa hiyo nishukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyotufanyia hapa Tarime. Nishukuru sana uongozi DC ambao na kaimu nafasi ya mkoa kwa jinsi unavyofuatilia mradi huu na kuusimamia vizuri, na mkurugenzi nikushukuru sana kwa pesa ya serikali iliyokuja hapa, mmepea mshirikiano, mmempa mkandarasi, na ndio maana mradi huu unang'aa, unavutia sana.